Kwenye ukurasa wa X, zamani Twitter, wa Halima James Mdee ameweka posti ambayo imeleta mkanganyiko na wengi wakitafsiri ni kama anaonyesha wazi kabisa kwamba anamkataa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye ndo mwenyekiti wa chama chao, Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema kwa wakati huu. Sasa posti hiyo ambayo Mheshimiwa Halima James Mdee ameiweka ni posti ambayo ni video ambayo inaonyesha Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ambaye alikuwa mwenyekiti wa chama chao, Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema, ambapo posti hiyo Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe anazungumza maneno yafuatayo, namnukuu. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe anasema hivi: huo sio utamaduni wetu. Utamaduni huo hauwezi kuiacha salama taasisi, kuiacha salama taasisi yetu. Kiongozi anataka uongozi kwa kuwakanyaga wenzie, alafu anajinasibu kwamba anafaa kuwa kiongozi wa taasisi. Mnaona vitu ambavyo watu wengine wameamua kukaa kimya, wakasema hapana, tutaiumiza taasisi yetu. Watoto wa mjini wanasema acha inyeshe tujue panapovuja. Kipindi cha pressure na stress kama hizi, unaweza kupima uvumilivu, ustahimilivu wa viongozi, haiba ya viongozi, uwezo wa kutunza siri za taasisi, uwezo wa kulinda taasisi. Huwezi kuibagaza taasisi ambayo unataka kuiongoza kwamba imejaa rushwa, alafu ukiambiwa toa walau mfano mmoja wa rushwa hiyo, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama kuhusu hiyo rushwa, wewe unatoka tu na kusema oh, mara mama Abduli, mara oh Abduli, mara hizi fedha za Abduli. Ni mambo ya kiuni. Haya ni maneno ya Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ambayo ameyasema kwenye hiyo video clip ambayo Mheshimiwa Halima James Mdee ameiweka kwenye ukurasa wake wa X, zamani Twitter. Sasa hii inaonyesha wazi kabisa kwamba Mheshimiwa Halima James Mdee ni kama ana lake moyoni juu ya uongozi wa sasa unaoongozwa na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Lakini pia kwenye hii post Mheshimiwa Halima James Mdee ambaye ni mbunge wa viti maalum ameandika maneno yafuatayo: utabaki kuwa kiongozi mahiri sana kwangu binafsi na wengine walio wengi uliowatengeneza. Muda ni mwalimu mzuri sana. Haya ni maneno yaliyoambatana na video hiyo kwenye posti ya Halima James Mdee kwenye ukurasa wake wa X, zamani Twitter. Sasa tukirudi kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye anaonekana yeye ndo ana shida na wabunge hao 19 ambao inaonekana walienda bungeni kwa njia ambazo hazieleweki. Sasa nikinukuu moja ya kauli za Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambazo ameshawahi kuzisema baada ya kuwa mwenyekiti wa chama hicho, ambazo alizisema kuhusiana na hao wabunge 19 ambao huko mitandaoni wengi wamekuwa wakiwaita kama COVID 19. Sasa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameshawahi kusema maneno haya, na mnukuu: kama wanakuja waje, kama wanakuja waje, lakini pia waje na mioyo yao, waje na siri za mioyo yao. Wametaka suluhu na chama, waje na mioyo meupe, na ni lazima tuichunguze, je, ni meupe kweli au tu uchaguzi unakaribia ndio wanataka kurudi kwenye chama? Haya ni maneno ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambayo ameyasema pale alipoulizwa kwamba je, wako tayari kuwapokea na kuwarudisha kundini wale wabunge 19 wakiongozwa na Halima James Mdee na wenzake baada ya kuonekana wameingia kwenye mifumo ya kibunge kwa njia zisizo rasmi, kwa sababu katibu mkuu wa chama kwa kipindi hicho na mpaka sasa ambaye alikuwa ni Mheshimiwa John Mnyika, yeye alikataa kwamba yeye hakuhusika kwa kupeleka majina ya wabunge hao 19 bungeni, lakini pia hata uongozi mzima wa chama na wenyewe ulikana, lakini pia taratibu za kuwafuta wanachama zilikamilika, lakini kuna namna ambayo watu wengi hawaelewi imekuwaje mpaka wanaendelea kuwa wabunge. Sasa hii inaonyesha wazi kwamba Halima James Mdee na Tundu Antipas Lissu ni kama hakuna mahusiano mazuri kati yao, lakini na sisi tuache inyeshe tujue wapi panavuja. Lakini kabla sija kupeleka kwenye comments, ikumbukwe kwamba Halima James Mdee na wabunge wenzake 19 akiwemo Esther Bulaya na wabunge wengine wanadai wao bado ni wanachama halali wa Chadema na jambo lolote linalotaka ushiriki wao wako tayari kushiriki. Kwa hiyo bado wao wanajinasibu na kujitambulisha kwamba bado wao ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Lakini watu wengi wamekuwa kama wanawakataa kwa kusema ni wasaliti.
na maneno mengine kama hayo. Lakini pia nikikupitisha kwenye comments za wadau, wengi wameonekana wakiwakataa. Kwa mfano, huyu mtu anaitwa Naomi anasema hivi, Freeman Aikaeli Mbowe kasusa, hapa mmuita famu. Wajumbe wameweza, wamepindua meza. Mchukueni mwalimu na kiongozi wenu aliyewatengeneza wanasiasa. Hapa ametumia neno kidogo lisilofaa. Wasaliti mwende naye kwa Mama Abduli, atawasaidia sana kujenga CCM yenu. Kuna mtu anaitwa Dr. Halima anasema nilitarajia baada ya kumshambulia Wajina mngemuuliza ni kwa sababu zipi anasema hivyo. Huenda mngekuwa na hoja, lakini kumshambulia ni dhahiri yeye amepitia kwa mwalimu mzuri na nyie mmepitia kwa mwalimu mbaya, maana hamna hoja. Umeona? Lakini pia kuna mtu anaitwa Tadei anasema hivi, kwa saizi naamini kuwa kile ambacho mliahidiana na Mwamba hakitakamilika, sababu kiongozi tuliye naye sasa hivi anataka sheria zifuatwe kweli kweli, maana hapendi vibahasha. Kuna mtu anaitwa Mwakipunda Henry anasema hivi, why you people are not for the people? Yakiguswa maslahi yenu basi watu wema mtawageuza kuwa wabaya na watu wabaya mtageuza kuwa wema. I'm not saying Freeman Aikaeli Mbowe ni mtu mbaya, na mheshimu sana, lakini nyie watu ni wabinafsi sana, kwani hamwezi kuishi bila ubunge. Sasa hayo yamekuwa ni maneno ya wadau tofauti tofauti, lakini pia nisikuache hivi. Kuna mtu anaitwa Stani anasema hivi, leo Dr. Slaa atarudishwa na uongozi kwa mlango wa nyuma bila utaratibu, bila kueleza aliyoandika kwenye kitabu chake kuwa Chadema wanatekana na kuuana, ilikuwaje akaandika. Lissu anataka nyie mjieleze mlifikaje bungeni, lakini sio Slaa. Walioingia kwa uongo na hila kamwe hawatafanikiwa. Kuna mtu anaitwa Lusa Akio anasema hivi, hakuna njia za panya. Wewe ulimsaliti mwalimu wako, chama na wananchi waliokuwa nyuma yako. Mbowe alikubembeleza sana, usisaliti chama, akakutafutia kazi Nairobi, ila ndio hivyo, leo unaleta porojo. Relax. Kuna mtu anaitwa Gaspar Temba anasema hivi, chama sasa hivi kimenyoka, fuateni utaratibu tu, hakuna janja janja. Kuna mtu anaitwa Med Suya anasema Halima, nilizani Chadema imefikia hatua ya kusimama na misingi ya chama chenu na kutoka kwenye siasa za watu. Ndio lengo pia la programu yenu ya Chadema ni msingi. Inasikitisha mnavyoua taasisi yenu kwa kusimama na watu badala ya misingi. Kuna mtu anaitwa Amabduli anasema hivi, we naye eti you are talking about kiongozi mahiri. What do you know about kiongozi mahiri? Uhalali wa kuzungumzia uongozi mahiri na mbovu huna toka siku wewe na wenzako 19 mliposaliti wananchi. Acha unafiki. Kuna mtu anaitwa Gindeli Chuma anasema hivi, kuna haja ya kuanzisha movement ya kuprotect legacy ya Freeman Aikaeli Mbowe ambayo hawa Lipukeni wanajaribu kuibomoa. Tutawapinga kwa nguvu zote. Kwanza ni wabaguzi sana, wanajiona kama wamewin soon. Movement is loading. Umeona? Mtu aliyekutengeneza ukafika hapo, mtu aliyekutengeneza ukafika hapo, unawezaje kumsaliti? Haya ni maneno au ni maoni ya wadau tofauti tofauti ambayo wamejaribu kuyaweka kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii, hususan hapa X ambapo zamani ilikuwa inafahamika kama Twitter, wakijaribu kutoa maoni yao kuhusiana na ambacho Halima James Mdee amekuwa akikisema. Lakini sio tu amekisema, hii inaonyesha kwamba bado kuna misuguano baina yao, yeye ni kati yake yeye na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na uongozi mpya ulioingia kwenye chama hicho ambao ukiongozwa na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na makamu mwenyekiti wake John Heche na katibu mkuu wa chama hicho Mheshimiwa John Nyika. Sasa mimi na wewe hatujui hasa nini chanzo cha ugomvi wao au mikingamo yao au kuvutana kwao. Kwa hiyo tusubiri, tujipe muda, kwa sababu wanasema muda ni mwalimu tosha na muda ni muamuzi wa mambo mengi. Kwa hiyo tujipe muda kuona nini kitatokea, kwa sababu haya mambo mengi yanaamua na muda, na ukizingatia huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo tujipe muda kuona nini kitatokea baina yao. Je, watafikia suluhu au bado watafukuzana au nini kitatokea? Kwa hiyo tujipe muda, kwa sababu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu yeye ameshasema kwamba anawasubiri awaone, awasikie, na yeye ameshasema kabisa maamuzi juu yao yatafanywa na kamati kuu. Kwa hiyo tusubiri kamati kuu tuone itachukua uamuzi gani dhidi yao, kwa sababu Kesi yao kubwa ni usaliti, kwa sababu inaonekana walikisaliti chama, alikisaliti chama kwenye harakati za kupeleka wabunge wa viti maalum, sababu chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilisusia kupeleka wabunge wa viti maalum bungeni, kitu ambacho kikapelekea wao, hatujui walitumia njia gani, lakini wao walienda na unawazi kitendo cha wao kwenda bungeni ni kukisaliti chama, kwa sababu chama walishapitisha maamuzi ya kutokupeleka wabunge wa viti maalum bungeni. Kwa hiyo nikusihi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Setu TV, usikae mbali na kurasa zetu za mitandao ya kijamii ili uwe wa kwanza kupata taarifa nyingi na nyingine nyingi zaidi kama hizi. Chao.